Wazungu sema it's okay. Pararararararara, parararara. Yani yonde. Kibanda kile na kibanda hicho chatuonani, kwa nini hatu sio bibi aniona kibanda kile na kibanda na kwa siku hizi akutumia hivi kama karai la choni, afadhali kufuga nyoka. Nani kwani kibanda kile na kibanda kile na kibanda hiki kibanda kile na kibanda tuonane
Dadae, nashukuru kwa kufika kwako.
Naam.
Nijaribu kufikia huko lakini nilipokukosa nikamtuma kijana aje akwambie.
Ndio ninafika hapo nyumbani nami nilikuwa siko. Nilipofika napata hizo salamu zako. Nasema huyu kaka ana nini?
Nilikuwa nina tatizo.
Na ndio sababu mimi nikaja mbio.
Tatizo lenyewe nilikuwa nataka unipe loan ya shilingi 20,000.
20,000.
Naam.
Sasa we haswa alikuwa azitaka lini?
Mi hata kama leo ukinipa nitashukuru.
Mzee Chwa, ujue mimi nduguyo sina pesa. Pesa nilionao pesa yangu ya chama. Kwa hivyo mimi nakupa hizo pesa yangu za chama na uhakikishe umeregesha hizo pesa. Bila hivyo utakuwa umenibwaga.
Mimi ukinipa leo na kuhakikishia kesho nitakupa. Itakapofika saa 4 tu nakuletea pesa zako.
Lakini basi ndugu yangu nawe nakujua mimi. Tunzaliwa sisi wawili tu. Lakini mwenzangu hivyo vituko ulivyo navyo, niambie hizi pesa nakupa kivipi? Maana ndio nkukopesha, lakini je, mpaka kuwe na mikataba.
Asi neno na hii mambo ya kuandikishana ni kwanza naona muhimu sana, mbora sana.
Kwa hivyo ushanielezea wewe mwenyewe na mdomo wako kuwa kuwe na shahidi, tuandike mkataba, nikupatie hizo 20,000. Na kesho saa 4 utakuwa ushaziregesha pesa hizo. We mwenyewe una uhakika hivyo vyote na tutapitisha hivyo. Mimi sina wasiwasi. Mwite huo shahidi na ulete hiyo mikataba yetu tusainiane hapo, si mpaka tutie saini. Ankupatie pesa.
Isikutie hofu wewe.
Haya basi sawa, wifi akija utanisalimia. Mimi nenda.
Haya, haya inshallah. Twaja basi sasa hivi.
Haya sawa. Haya.
kibanda kile na kibanda onane kwani
Basi kwisha. Kwisha. Brigedia mzima.
bibi ankwenda kliniki, hali yake nkuwa ngumu,
Ni haya sasa.
hatuna budi kusaidiana. Tutafanyaje?
Ngoja nichukue kiti.
Aha.
Ha mwenzangu.
Aha.
Inkuwaje kuwaje?
Bibi bwana ankwenda neneno clinic.
Aha.
Mjamzito.
Mzee sasa mambo yako yatakiwa yaangaliwe haya sasa. Huyu bibi yako ni mjamzito?
Ah. Huu mwaka wa tatu.
Salala.
Ah, mwaka wa tatu.
Mimba ya mwaka wa 3. Ya ndovu ya nini?
Hata si ya ndovu.
Eh?
Nafikiri hata ni jini mimi.
Hiyo mimba.
Ah.
Ah, hatari basi.
Bwana, straight of the point, yaliyokuleta ni yapi?
Haya basi sasa tushaacha. Mimi nakuja kufuata ni kwa sister. Maana nilikuwa nataka kwenda kuchukua mkopo uwe kama shahidi yangu. Alafu tapata kitu kidogo.
We mzee Chwa nakujua sana. Utanichukua useme twende pale ukachukue pesa, kufika hapo wapiga vinyundo, makatafunua, usinifanye tongo hali naona.
Ah. Kwani mimi na wewe tufanye na majanga?
Ah, lakini umwerevu sana.
Sasa bwana wewe fanya hivi. Chukua hii nazi yako uweke ndani twenzetu.
Wazungu sema it's okay.
Okay. Otherwise tuweza kukosa mwana na ya moto tena.
Na maji ya moto.
Sasa basi ni fanya bidii.
Sawa. Sawa sawa.
Fanya bidii.
Ndio nondo.
Mupo? Wenyewe?
Wenyewe.
Mupo?
Niko kaka.
Ah, tushafika sisi.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Twashukuru.
Atashukuru sijue.
Salama.
Salama.
Habari za mtokako?
Sawa sawa tu sijue.
Njema sana si.
Salama. Ha, karibuni.
Ah, asante.
Asante. Dadako huyu.
Yule nilikwambia juzi. Ndio huyo.
Mashallah.
Ha, karibuni.
Yuko sawa sawa. Ndio ndio. Ndio sawa sawa. Asante. Shukrani.
Sasa dada, kama nilivyokuambia, nitakuja na mwenzangu shahidi.
Naam. Ndio.
Ndio huyu bwana. Jina lake aitwa Mzee Sawasawa.
Aitwa?
Sawasawa. Msikia bwana Sawasawa?
Naam, nasikia.
Huyu naye ni dadangu kama nilivyokuambia, tutakwenda kule kwa dada kwa sababu ule mpango.
Ndio.
Sasa dada, ule mkataba ndio huu.
Naam. Ndio huno mkataba. Sasa umeandikwa na nani huo?
Huo mkataba unaandikwa na kompyuta.
Kompyuta.
Naam.
Ndio yupo kompyuta, mbona ukuja naye? Naona umkuja na mzee sawa sawa kompyuta, wamtaja hapa na hayuko.
Kompyuta si mtu. Ni kidude cha kubofya bofya tu. Unaona?
Kidude
Cha kubofya bofya tu.
cha kubofya bofya.
Kurahisisha maandishi. Ndio katoka hii karatasi.
Oh, basi nieleze hivyo nielewe. Anaambia kompyuta kompyuta na simuoni. Na wajua kaka, mimi sikupelekwa shule. Nilipelekwa shule mimi. Sasa ni unieleze vitu nielewe. Sasa kumeandikwa vipi hapa?
Hiyo imeandikwa kila kitu, hata kuregesha pia. Saa 4 kesho.
Ndivyo ilivyoandika hiyo kompyuta.
Haswa. Sasa dada, tia saini yako hapo.
Na
Hapo chini hapo karatasi hiyo. Tia saini yako hapo.
Mzee Chwa, kwani hizo pesa ni ngapi hizo?
Basi wewe na huwezi kutulia. Watakujua nini kwani? Tuyamalize huko alafu utajua.
mbona tena mwakosana kaka, na mwenzio ataka kujua kwani kuna ubaya gani?
Ah, wajua huu tabia zake, washazoea majanga huyu.
La, mbona ukaja naye basi?
Wewe dada, tia saini wewe tulia. Wachana na huyu dada. Wewe tia saini.
Ni wapi hivyo kaka?
Wewe weka hapo chini, lakini pahali popote wezaika.
Hapo.
Popote.
Popote pale.
Hapo chini.
Na kwa popote.
Na mimi tie saini.
Mbona? Haya. Sasa nishati ya saini kaka.
Lakini wewe usitishike, saini yangu ni hiyo ya vituko vituko, maana mimi sikusoma, siwajua kisha. Sasa na wewe pia utatia saini hapa.
Yeye haiki saini huyo.
Hajui kama mimi.
Hajui huyo.
Ushahidi wangu ni wa macho peke yake.
Kama hiyo saini huwezi kuweka hapa, je, namba yako ya simu, namba yako ya kitambulisho, namba ya nyumba?
07 100 8 4 1000 3 88 20.
Mzee sawa sawa. Hizi namba zote hizi ni za nini hizi, mbona zinzidi?
Kwani ulikuwa unataka namba ya nini hivi?
Mimi nakuuliza namba ya simu, hebu kwani ulikuwa unaona namba ya nini wewe?
Basi hiyo labda hii ya Probox.
Probox nini tena?
Sanduku la posta.
Ndio inaitwa Probox? Ha kaka. Sasa pesa ndo hizi. Hiyo namba yake huyo ya Probox hiyo nishaandika. Saini mimi nishaweka. Sasa amana ndio hii. Zihesabu.
Haya sasa.
Hesabu vizuri.
Sasa mbona shida wewe? Sisi tutulie.
Nataka kidogo kutizama.
Watazama nini sasa na wewe ushajua mimi nishapewa?
Kaka zihesabu kwanza.
Ndio, sio na wasiwasi, mimi nakuamini dada. Naamini kabisa. Hata usio na wasiwasi.
Basi mpe na mwenzio hesabu.
Ashajua yeye, nitamuonesha mimi, sio hazina wasiwasi.
Wajua shahidi huyu.
Nitamuonesha, hakuna wasiwasi. Nitamuonesha. Sasa dada, sisi twende zetu. Shukrani sana.
Mwenda tayari.
Twenda hivi. Lakini kesho saa 4.
Haya. Tujaliwe.
Sasa twende zetu bwana.
Haya, haya, haya.
Hata utoe mkono au na
Wewe nao una taabu wewe.
Haya, karibuni.
Asante, utakuwaje? Wazungu sema it's okay.
Okay.
It's okay.
Hodi hapa.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako vipi?
Nzuri tu sijui hivi.
Salama.
Habari za utokako?
Alhamdulillah, nashukuru. Sijui na wewe.
Ah, sina neno tu sijui wewe.
Mzee Chwani nampata?
Yuko.
Hebu nitie.
Anjituliza.
Nitie.
Mzee Chwa! Waitwa huku.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salamu kaka. Nakuja kwa ule mpango.
Mpango gani?
Si ule mpango wetu tukazungumza.
Basi mpango huo mpaka huko nyumbani na tulikuwa tunazungumza vizuri kule. Si ungenisubiri mpaka nikaja?
Sasa kule kando mimi nakungoja sikuoni. Mpaka mida hii sasa.
Si yakataa, nilikuwa nikuletee pesa zako mimi, lakini ungenisubiri mpaka jioni ukaona kama sijaja au vipi?
Pesa za watu zile, pesa za watu kaka zile.
Supeane pesa za watu basi.
Besikiza. Haya mambo hayakuhusu.
Haya nusu nini peana pesa za watu?
Nimeshakwambia haya mambo hayakuhusu.
Nakwambia lipa pesa za wenyewe.
Vipi mwambie huu mumeo? Huu mumeo nikosea sana huyu. Na tutapelekana mahali pabaya huyu.
Pahali gani unaweza kunipeleka mimi?
Utanilipa mzee Chwa pesa zangu.
Sikupi.
Hiyo pesa utanilipa. Wewe kumbe unijui mimi? Wafanya kunisikia eh?
Mimi nakwambia mimi ndiye Jizela Majanga, Alwatan Chwa. Tena shika ndia uende zako.
Naenda lakini utanipa pesa yangu. Tutapambana. Si we wanijua kisha wewe. We chunga sana.
Vipi usifanye wasiwasi vipi, namwambia atakulipa.
Wewe nawe wacha mbele mbele na umbea.
Mbea mwenyewe.
Fadhila mfadhili mbuzi binadamu wala maudhi wenzangu. Fadhila mfadhili mbuzi binadamu wala maudhi wenzangu.
Sawa sawa. Habari ya tangu jana?
Nzuri sijui wewe.
Salama. Mbona kama mbe hunijui?
Lakini hunifananishi.
Sija kufananisha. Jana tulikuwa sote, wewe na mzee Chwa.
Mimi ulinona mzee Chwa
jana asubuhi.
Hebu nikucheki. Hata sikujui.
Nawapa pesa zangu jana, kwa hivyo mimi nataka pesa zangu. Usijifanye hunijui.
Wasumbuliwa na njaa bibi.
Mimi ukiniangalia mwenye njaa mimi nitawapeleka ndani nyinyi, hata hamtajifahamu kabisa nyinyi.
Wazungu sema it's okay.
Binadamu asiye na fadhila ni sawa na nyama mwitu, asiyejua utu yeye uthamini kitu. Binadamu asiye na fadhila ni sawa na
Hodi hapa.
Karibu.
nyama mwitu, yeye uthamini.
Karibu.
Naam, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Salamu.
Vipi hali zenu?
Salama sinayo.
Nashukuru. Salama.
Ah, karibu mama.
Asante. Mimi ninakuja mzee wa mtaa.
Naam.
Mimi niko na shida.
Ah, shida ya kivipi?
Shida yangu mimi ndimkopesha pesa mzee Chwa.
Wewe umemkopesha pesa mzee Chwa?
Eh?
Ushaumia.
Mbona mimi sielewi mwacheka? Mimi nawatajia kwa mimi ndimpatia pesa mzee Chwa, nyinyi mwacheka nyote.
Mzee Chwa wamkopesha pesa wewe?
Ndimkopesha, lakini nilikuwa kuna na shahidi pia.
Kuna mashahidi. Shahidi wa yuko.
Shahidi yake ni mzee Sawasawa.
Ah, game is over.
Shahidi ndio brigadie, hao ndio wazee wa majanga.
Mzee Sawasawa si brigadia.
Ndio brigadia mtaani basi mpaka watu wachanga wenyewe wanamjua.
Mama, shukuru.
Eh?
Ah, shukuru. Hapo katika defender na striker hapo. Manchester na Brazil.
Kwani tuko kwenye mpira hapa?
Hapo bana huzipati tena pesa zako.
Mama, mimi nakwambia hawa wazee wa majanga.
Naam.
Hawa wanaishi kwa vituko vituko, mambo yao ya kubwaga majanga kila leo.
Sikiza mzee wa mtaa, mimi ninakuja hapa kwako nifuatilie nipate pesa zangu. Mimi mambo na majanga sielewi majanga wala sitaki kujua. Mimi nataka pesa zangu.
Haya, tutaangalia maneno, mwandikie barua bwana. Mzee Chwa aje hapa kesho asubuhi.
Utadhania yeye ni mtu na kumbe yeye ni satu, ataka kumeza watu. Ukimwona anacheka
Asante. Sasa unaona?
Sisi pia tutakuwa hapa asubuhi tuje tuchekio movie hapa.
Mimi nataka mpate pesa zangu, sitaki mambo ya movie wala nini. Nilitoa pesa na nataka pesa. Sawa mzee wa mtaa.
Nakwambia hapo hapa.
Na ikikosekana hiyo nitampeleka mbele. Mimi sijali, nataka pesa yangu.
Au makomando mama.
Komando.
Ah, makomando uko kwenu.
Utakuja ona sarakasi, utang'ang'ana na tamthilia.
Ujiweka pane yetu ukadhania ni mwenzetu, na kumbe ni fisi
Hodi hapa. Hodi wenyewe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri tusikie.
Salama, mumeo yuko?
Hayuko.
Barua hii akija mumeo mpe. Aje kwa mzee wa mtaa kesho asubuhi saa 1. Sawa? Hakuna hili wala lile.
Jamani, haya maneno tungekaa tukayazungumza kinyumbani mpaka yafika kwa mzee wa mtaa. Si ndugu yako jamani?
Najua vizuri ndugu yangu.
Si muandikishane alafu mtalipana polepole.
Mimi nilizitoa polepole. Sikuzitoa polepole, nilimpatia cash 1 2 mpaka zikafika 20.
Alizifanya nini hizo pesa zote huyo ndugu yako?
Utamuuliza wewe mumeo sasa, usiniulize swali hilo mimi.
Karibu basi, karibu ndani basi.
Sina haja kukaa mimi. Kesho saa 1 niwapate huko wewe na mume.
kumeza watu. Oyo aza koseka na yo ezali nde nguma, oyo aza koseka na yo ezali nde.
Leo ni siku ya ile kesi ya Bwana Chwa na Bwana Sawasawa kuhusu huyu mama. Kwa hiyo mama, ulisema kuwa ulimpatia pesa yule bwana. Una ushahidi wowote kuhusu haya maneno?
Ndiyo niko nao.
Uko nao au uko wapi?
Huu hapa.
Yaani huu ndio mkataba huu. Huu ndio mkataba.
Ndiyo, ndiyo.
Mzee Lo, hebu soma hii barua.
Naam. Haya mambo si naona macho yangu sioni vizuri. Bwana na wewe Kaudi, na wewe soma hiyo barua.
Jamani. Vituko hii. Hebu bwana nawe hebu angalia.
Oh, vioni. Mzee Chwa. Hebu tusomee ni mkataba wako.
Sijui mimi kusoma. Hebu mpe mzee sawa. Pengine za kuwa atasoma.
Naweza kusoma mimi. Hii hebu nipe miwani.
Hii hapo bwana sasa.
Miwani. Ni kizungu hiki. Siwezi kusoma kizungu kabisa, nazoea Kijerumani.
Basi waregeshe wenyewe.
Wasema hicho kizungu hicho. Alete barua ni wasomee hapa. Mama usema wewe ni mkataba wako eh? Mama sikiza mkataba wako.
Haya.
Ha. Barua yasema sima nusu shilingi 10. Chapati moja shilingi 10. Maharagwe sahani moja shilingi 20.
Mimi ninaleta mambo mengine, mwaniambia mambo ya maharagwe nusu, maharagwe nusu ya nini tena?
Mama, si ndivyo ilivyoandikwa hivi nilivyosoma? Na huku na chini huku ndio saini yako hii? Ama sio hii?
Sasa soma karatasi ya mkataba, mbona wananiambia mambo ya maharagwe?
Basi saini yasema kula uhare kefu.
Mimi hata sielewi mwazungumza nini.
Labda mama wewe unsahau karatasi nyingine ama hiyo barua unaiweka pale unaisahau. Lakini kama karatasi hii ya menu hii.
Hana hoteli tangu lini mimi? Ni hiyo hiyo ndio alokuja nayo mzee Chwa huyu hapo.
Mimi sitakuendelea mambo, yani kuendelea sana. Bwana mzee wa mtaa, barua yako hii. Utajua mwenyewe kesi utakavyoiamua.
Mama, ulisoma shule kweli?
La, sikusoma.
Sasa kwa nini we unatia saini karatasi ambayo we hujui imeandikwa nini? Kwa nini ukutafuta hata kama ni mjukuu wako ukenda naye pale akakusomea na ukatia saini, kwa sababu unajua unatia saini kitu gani?
Kwa hiyo mzee mtaa, mimi pesa zangu sitapata.
Hapa hakuna cha pesa mama, kabisa. Katafute karatasi nyingine tuje tuendelee na kesi yako, kwa sababu hii sio karatasi ya mkataba.
Mzee wa mtaa wewe asema pesa zangu mimi siwezi zipata vipi? Na hii karatasi tulisaini, na hata yule shahidi wake alimwekea namba zake za Probox hapa.
Probox mama ndio nini?
Ndio namba yake ya sanduku lake ya posta.
Mzee wa mtaa, si ninakwambia mimi huu ni unafiki alionao huyu dadangu. Ankuja hapa kuniaziri mbele za wazee wenzangu hapa. Si wapi ulinikopesha pesa mimi? Ushahidi wako ni upi wewe?
Kaka waniruka wewe, nilikupa 20,000 zangu cash, 1 2 mpaka 20.
Kumbe mpewa 20,000 wewe.
Una nini wewe? Una nini sasa? Una nini?
Mbona ulisema umpewa 5 kumbe ulipewa 20?
Wasikia mzee mtaa?
Ulimpa ngapi shangazi huyu?
Nilimpa 20,000 huyu.
Kumbe mrongo sana.
Wewe unaona ni unafiki wewe.
Mimi ni mnafiki basi na kipasuke, alichukua kweli pesa huyu.
Wewe mzee Chwa, wewe mdhulumu hata dada yako.
Waona mzee mtaa? Mambo yao hawa wazee hawa. Haki ya mtu haizami.
Hata dadako mzee Chwa. Ha, mwisho hii.
Mzee sawa nifanya hivyo? Wanifanya hivyo sio? Si tulikula pamoja mimi na wewe?
2,000 wewe ukachukua 18,000.
Mzee Chwa, mpe pesa zake huyu mama.
Dada, pesa zako nitakupa. Lakini wewe mzee sasa utanitambua mimi.
Wazungu wasema it's okay, lipa pesa za watu.
Mzee wa mtaa, hawa watete lakini pesa za watu waregeshe pesa za watu hawa. Hawa wazee wa majanga hawa.
Mzee wa mtaa, nakubali nitamlipa pesa zake wewe dadangu. Sikiza, mimi nitalipa hizo pesa.
Lipa, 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 lipa.
Lakini wewe nawe utaona. Twende tuenuka twende. Enuka twende huko.
Kweli ndio wazee wa maji.
Films and Entertainment Limited.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.